Bana, msimu 2021 2022 umetamatika. Msimu wa mpira wa miguu umeisha hivyo, na usiku wa jana zimetoka tuzo za wachezaji wengi bora mbalimbali, seti ya marefari, wafungaji bora na kila mtu ambaye amestahili kupata amepata kile cha kwake ambacho amestahili. Laxy TV leo tumekuja maeneo ya Ubungo Kibangu. Tumekuja kumtafuta mshikaji wetu Mohamed Mohamed, golikipa wa Coastal Union ambaye amechukua tuzo ya golikipa bora wa michuano ya Azam Federation. Sasa tatizo ni kwamba mimi sipajui kwake, lakini nimeona wadau hapa mbalimbali. Ngoja niulize kwake alafu twende tukazungumza naye. Eh bana, wakubwa vipi? Kama kawa. Bana sana.
Poa mwanangu, ni aje?
Shwari.
Niaje?
Good. Sasa wazee, mimi naulizia kwa Mohamed Mohamed ambako anaishi, golikipa wa Coastal Union. Sijui naweza mkanielekeza?
Ah, Umudi.
Mudi.
Ah, yule mwamba wa Coast hapo. Mwenetu yule mwanangu. Anakaa kitani hapa kwetu.
Wapi nielekeze?
Mbele tu hapo njia moja kwa moja hapo, unaingia msikitini hapo, unaulizia kwa kina Umudi nyuma msikiti pale pale kushoto kwake. Ah, msikiti nyuma unafuatia nyuma kwao. Ndio nyumba unafuatia kwao kina Umudi.
Kumbe mnamfahamu.
Vizuri tu. Tupo naye.
Si yule jamaa kipa wa kudaka yule safi safi sana yule. Tunamjua jamaa yetu sana yule.
Mtu wa mpira.
Ah, mtu wa mpira jamaa. Oh, mambo sana yule tunampata
Anaweza sana yani. Anaweza sana. Si yule bro wa Coast.
Pata vizuri, tunamjua vizuri sana.
Kwa nikienda nyuma ya msikiti?
Nyuma msikiti tu hapo ndio kwa jua. Kuna mjumbe pale pale kwenye mjumbe pale ndio kwao.
Mjumbe kwa kina Umudi ndio hapo hapo ndio kwao.
Haina noma. Eh bana mtazamaji wa Laxy TV, mimi nimeelekezwa na ndio huko ambako naelekea. Eh bana wakubwa, shukrani sana. Shukrani sana.
Pamoja.
Kaka, nakubali.
Sana mwanangu. Pamoja sana.
Zinafika.
Pamoja.
Baridi, baridi.
Wewe mtu wetu kabisa, tulikuwa kiomboi kabisa pamoja yani.
Baridi. Kijiwe. Nakubali. Kijiweni hapa nimeelekezwa nyumbani ambako anaishi Mohamed Mohamed. Wewe mtazamaji wa Laxy TV, twenzetu tukazungumze naye. Tuko nyumbani kwa Mohamed Mohamed. Nikumbushe tu msimu wa 2021 22 umetamatika na kwenye kombe la Azam Federation golikipa bora ni yeye. Tuzo ni hii hapa kama unavyoona, usiku wa tuzo, usiku wa mastaa ulikuwa ni jana. Umetamatika kwa wewe kupata hiki ambacho unakiona mbele ya kideo chako hapo. Amestahili kweli kweli, clean sheet 4 akimaintain kuliko golikipa yoyote ule kwa ardhi ya Tanzania. Tunazungumza naye mengi sana. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nyuma kamera ni Enos Town. Twenzetu. Brother vipi?
Poa za wako.
Salama uzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu safi.
Tumefanikiwa kuchukua tuzo ya golikipa bora wa kombe la Azam Federation msimu 21 21 22. Golikipa bora umekuwa ni wewe. Wako magolikipa wengi ambao walicheza kwenye timu kubwa na timu zingine, lakini Mohamed umefanikiwa kwa hilo. Kama golikipa ambaye unakuja vizuri, hii inakujengea nini kwenye kichwa chako pamoja na muendelezo wa performance yako ya mpira?
Hii imenijengea picha kubwa na kuzidi kuwa mwenye kujituma na kuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie uwezo mkubwa wa kuendeleza hapa nilipoishia, nizidi kuwa bora kwa sababu nimeshindanishwa na watu ambao ni machua experience wenye kunizidi, ila Mwenyezi Mungu kanisaidia, nimefanya vyema katika michezo yangu nilizokuaminiwa na mwalimu, nimepata clean sheet 4 na kuweza kuwa the best katika mashindano ya FA. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi nilichokipata na namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie nizidi kuwa mwenye subira na mwenye kujifunza kwa watu ambao wamenitangulia.
Pale kwenu kwa Coastal Union kuna mko wawili ambao mnapokonyana namba sana. Yuko Musa Mbisa pamoja na wewe. Ushindani wa namba ukoje kwenye kikosi cha timu yenu?
Ushindani wa namba ni mkubwa kwa sababu kila mtu ni mwenye kujituma na kumuonyesha mwalimu yeye ni the best kwa mwenzie. Ndio hicho kitu yani nimejifunza pindi ninaposubiri, nimejifunza sana kupitia yeye. Ni kitu gani ambacho mimi sina au yeye anacho mwenye kunizidi. Najifunza kupitia yeye na watu wengine ambao nawaona wako mbele yangu.
Kwa magolikipa wanaocheza ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA, kombe ambalo timu za ligi kuu pia zinashiriki na daraja la kwanza, ni golikipa yupi ambaye unamuona huyu ana uwezo sana, yani ukimwangalia kwako ni kama anakuwa kama kioo kwa wewe kujifunza au kuchukua machache kutoka kwake?
Makipa wengi ligi kuu Tanzania bara pia FA nimejifunza vitu vingi kupita kwao. Kwa sababu yani wote ni makipa tunatofautiana vitu vidogo vidogo na vitu vingi vikubwa. Sana sana experience ndio wametuzidi na wamenizidi vitu vingi. Nimekuwa mwenye kujifunza kwao kwa sababu wao wameanza muda mrefu kwenye ligi kuliko mimi. Kwao ni mwenye kujifunza kupitia wao pale ninapoona akiwa katika mchezo, ni mwenye kukaa kuona hichi sina, hichi ninacho nikichukue kwa huyo ambacho ni kitu bora ambacho kinanisaidia mimi kufikia malengo.
Msimu uliopita ni mechi ipi ambayo umecheza ni ngumu sana? Kumbuka hii game mambo yalikuwa magumu sana mpaka kuweza kutoboa. Yani in case mlishinda, mlifungwa, it doesn't matter. Game ipi ilikuwa ngumu sana kwako?
Mechi ya Mbeya City.
Na ilikuwaje, mlitokaje?
Tulishinda goli 1-0. Ile ilikuwa ni mechi ya kuvuta na kuvuta, yani kuvuta ni kuvute, ilikuwa mechi ngumu. Pia na mechi ya nusu finali ya Azam. Yenyewe ilikuwa ni mechi ngumu sana, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuweza kuibuka kidedea.
Kwa mechi hizo mbili ni ipi ambayo tunaipa rate ya kwanza? Yaani umetaja Mbeya City, umetaja dhidi ya Azam, ipi ambayo ina rate ya kwanza?
Azam.
Azam.
Mechi ya Azam.
Na mechi ya finali ilikuwaje ile mechi ya kucheza au mwalimu aliona nini?
Siwezi kusemea sana kwa sababu ile ni mambo ya kifundi ya mwalimu na mwalimu ni machaguo yake. Kwa hiyo ipo upande wa mwalimu. Mwalimu ndo mwenye kuona mazoezini nilikuwa vipi, nilikuwa mwenye kushawishi au kutokushawishi. Yaani vyote nitafanya, naweza mimi kama mimi nikaona hapa nimekuwa the best, naweza nikawa kwa mwalimu mechi hii. Ila mwalimu naye akaona bado kuna vitu bado hajavijaa sawa, acha tumtangulie, tumweke huyu ambaye yupo. Yote na yote ni kushukuru. Anayechaguliwa ni kumwombea akiwa katika dakika 90 aweze kufanya vyema.
Coastal Union imekuwa moja ya vilabu shortly tunaita ni feeder club. Wachezaji wengi wanapita pale na imekuwa ni klabu ambayo inafanya sana biashara ya wachezaji. Mohamed, ni uko katika njia tumefika au vipi?
Bado nipo katika njia. Ila kwa sasa hivi niseme bado nitakuwepo, ila njia yangu itaanza kuonekana msimu unaokuja. Na namuomba sana Mwenyezi Mungu iwe njia yenye heri.
Kwa tukitoka Coast tunaelekea wapi? Au mambo ya Mungu tena tumwachie?
Haya mambo ya Mungu kunijalia kufanya mabalaa msimu ujao, itajulikana naenda wapi, na baki au naondoka sehemu nyingine nitakapopata ofa kubwa.
Wachezaji wengi wazawa inawawia vigumu sana kucheza kwenye hizi giants za Tanzania, Yanga na Simba. Wengi wakienda kule wanakuwa flop, mambo yanakuwa ni mengi, nafasi hawapati. Unafikiri hili linachagizwa na nini? Ukiwa kama mchezaji mzawa ambaye umefanya vizuri sana msimu ulioisha.
Hii niseme labda kwa mental inavyokuwa, kwa sababu unakuta ni klabu kubwa. Hukuwa umejipanga mwanzo kuwa kuattend katika timu hiyo, lakini tayari utakuwa umesha pia kwenye timu. Lakini ni kitu ambacho kinatakiwa ni wewe mentali yako jinsi utakavyoiweka. Utakavyoiweka ndio vile utakavyoweza kupata nafasi na kujituma mazoezini kumshawishi mwalimu, ndio itakupa nafasi katika timu.
Nafikiri waliokuwepo huko ambao wako kwenye vilabu hawajitumi mazoezini.
Kujituma, kila mtu lazima ajitume, na anapoamka lazima muombe Mwenyezi Mungu, naenda kwenye mazoezi, naomba nifanye vyema nizidi kumshawishi mwalimu. Kujituma, mtu anajituma, lakini nabaki kwa mwalimu. Mwalimu ndio mwenye machaguo yote.
Kuna mshikaji mmoja tulipiga naye story, ni mchezaji kama wewe. Nikamuuliza hiki, nafikiri na hichi ni pia nataka kukuuliza wewe. Kimekuwa kiko mdomoni kwa wachezaji wengi sana wa Tanzania. Ukifanya mahojiano na vyombo vya habari au kwenye press za mechi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Why hii kitu kwa Watanzania sana tunaona?
Yaani kwenye vitabu vimeandikwa hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lazima umtangulize yeye. Hata ukiamka na yani jambo lolote lenye heri, lazima umtangulize kwanza Mwenyezi Mungu. Ndio kitu sahihi.
Unafikiri Lionel Messi, Cristiano Ronaldo hawana Mwenyezi Mungu wao? Mfano.
Naamini wote wanafanya katika hili. Wote wanafanya, lazima wamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Turudi kwenye mpira wa miguu hapa Tanzania. Coast msimu huu imeshindikana kumaliza kwenye nafasi 4 za juu. Na kama mngechukua kombe la FA tungewaona kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho Afrika. Imeshindikana. Msimu unaokuja tunajipanga vipi? Wewe sio mwalimu lakini ni mchezaji.
Kwa mwenendo unaoona kwa viongozi na vile wanavyofanya kwa usajili, natumai mwakani tutafanya makubwa zaidi ya hapa. Na malengo yetu msimu huu ilikuwa kumaliza top 4, lakini haikuwa. Ni siku mbaya kazini niseme, haikuwa kumaliza top 4, tumemaliza katika nafasi iliyokuwepo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama kwa yote. Ila niseme ni mwenye kuahidi wapenzi wa soka na wote wanaosupport soka, watu wa Tanga na watu wa nje ya Tanga, msimu ujao tutakuja kufanya mabalaa makubwa sana watu wa Coast.
Kuna hii mentality au maneno yanaenea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Coast ikicheza ndumba zinahusika. Kwenye finali kuna watu walirekodi zile video za kibegi kile, mambo ya bundi na nini. Mchezaji wa Coastal Union leo tuko na wewe. Lina ukweli ndani yake?
Yaani unajua siku zote mashabiki ni watu ambao wanakuwa na hofu, tena wale ambao wanakuwa uwanjani wakiona kitu tofauti wanahisi kwamba yule atakuwa anafanya kitu. Mimi niseme ilitokea fujo, lakini hakuwa kunahusika kitu chochote. Yaani walimuhisi tu tofauti kwa sababu ile ni kit manager wa timu.
Ni kit manager.
Ni kit manager ya timu, na uwezo ukasema kwamba kutakuwa atakaa na bundi au atakaa na nini, haiwezi ikawa rahisi. Yaani ni wao tu zile pressure za mashabiki basi ndio kufanya fujo ile. Ila masuala ya bundi ndio kama hivi nimeyasikia hapa.
Ni kit manager mpya yule, maana watu walikuwa hawamjui.
Hamna, alikuwa ni muda, yani yupo na zaidi ya miaka nahisi 5 yupo pale.
Kwa mujibu kwa jinsi ambavyo kikosi chenu kipo, ukipanga namba 1 golini pale mpaka tunavyomaliza mbele, ni mchezaji upi ambaye ana talent sana kwenye kikosi chenu, ukiwa kama mmoja wa watu ambao mko kwenye timu hii, yaani ambaye wewe mwenyewe unamuadmire, the guy is much talented?
Sopo.
Sopo ameshaondoka. Timu na wachezaji wengi. Sawa, Sopo nimelichukua msimu ule umehudumu naye. Sawa, mwingine Miraji, okay.
Miraji. Miraji anacheza fullback ya kushoto. Miraji, Vincent.
Akpan.
So Vincent Akpan, Vincent Abubakar.
Okay. Wewe
Mimi pia miongoni mwao.
hujajitaja.
Mimi pia miongoni mwao.
Nimekusaidia mimi ile.
Yaani tayari nimejibu kwa sababu kutokana na vile umenisemesha. Ndio mimi nimejibu vile vile, lazima niwataje wale.
Sawa. Kwenye mwenendo mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ulioisha, ni kipindi gani au ni maana msimu una maduru mawili, duru la kwanza then la pili, si ndivyo? La kwanza likiisha tunagawa msimu, la pili tunakuwa tunamaliza msimu. Lipi ambalo lilikuwa lina changamoto sana kwa Coastal Union?
La kwanza kwenye kulimalizia tumemaliza vibaya, na kwenye kuanza tumeanza vibaya. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kwenye kumaliza tumemaliza vizuri. Maana yake mwanzo tulikuwa hata hauwezi ukakatisha hata mtaani. Hata ukipita mazoezini wanakusema hao, yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hamna shabiki yoyote anayetaka kuona timu yake ikifanya vibaya au mchezaji yoyote anayetaka kufanya timu yake ifanye vibaya. Ila ndio ile Mungu kupanga, inatokea unakosa matokeo, na tulikosa matokeo karibia mechi 5 mfululizo. Kwa ile ilikuwa inatupa ugumu sisi hata kusema unapita unaenda mazoezini, watu wanapokusema ilikuwa inatuia vigumu, na tulikuwa tunaomba sana, tunapeana moyo kwamba hii itafikia mwisho, flight itarudi tena kwetu kama ilivyokuwa mwanzo, tukafikia top 3. Tunashukuru, yani tunashukuru Mwenyezi Mungu, yani zile picha zote tumezibadilisha zikawa picha zenye furaha muda wote kwa wapenzi wa Tanga.
Hivi kule Tanga watu wanapenda sana mpira, eh? Wana hamasa kubwa sana ya mpira wa miguu, hususan mashabiki wa Coastal.
Yani hamasa kubwa sana, 100%. Wanapenda sana mpira, nini yani kuhamasika, ndio maana nakwambia ilikuwa inatuia vigumu hata siku kupita babani tunapoenda mazoezini kwenye gari.
Ndio maana huwa pia wanapiga ndumba kwa nini?
Hiyo umeiongeza wewe.
Niambie bana Mudi.
Hivyo vitu yani unavyoviongelea mimi hata sielewi kitu chochote, ndio maana nasema hivyo umeviongeza wewe.
Na havijawahi kuletwa hata kambini siku moja, yani labda amekuja kiongozi bana, oa sikia na wewe ni hizi au chukua hizi tumieni.
Amna.
Na masuala, tuzungumze kuhusu masuala mazima ya malipo. Ukizungumza vilabu ambavyo vimeseti standard kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni ngumu sana kuitoa Coast. Kwa vilabu 6 almost. Imekuwa inafanya vizuri sana back to back. Na kuwa kunaga malalamiko sana ya wachezaji sema bana katulipwi na nini, mara chache sana unasikia kwa Coastal Union. Msimu ulioisha vitu hivi vilikuwepo, mlikuwa mnapata stahiki zenu kwa uzuri kabisa?
Yaani stahiki zetu zote tumezipata, lakini kuna muda ndio hivyo kuchelewa, lakini stahiki zetu zote tumezipata. Hakuna kuondoka. Yaani labda vitu baadhi, lakini vitu muhimu vyote wamevitimiza. Ambavyo wenye umuhimu kwamba huyu anaondoka hivi, mshahara muhimu kwenye kwa mchezaji anaishi na mshahara. Hivyo vyote amevitimiza.
Posho.
Pia yani vyote amevifanya, bonus nini zote tulikuwa katika mechi tukimaliza tunakutana navyo.
Captain wa kikosi ni Pasco Kitenge, if I'm not mistaken. Msaidizi wake
Kapteni mkuu ni Mtenje Albano, msaidizi Pasco Kitenge na Amani Kiata walikuwa watatu.
Tenje Albano. Okay. Katikati ya hao viongozi watatu wa timu yenu, who is the best kwenye upendo wa kuwaongoza wenzake uwanjani?
Kitenge, Amani Kiata, yani yote ni the best. Yani anayekuwepo ndani ya mchezo ndo anakuwa na wakalaji wenzie.
Mimi nafahamu wote ni best na ndio maana wamechaguliwa watatu. Nataka mmoja kuna bora alafu kuna bora zaidi. Nani bora zaidi?
Wote bora, wote bora. Wote bora.
Mtenje.
Yaani wote watatu wote bora.
Ile situation ya captain msaidizi kukosa penalty kwenye finali. Alikuwa ni Aman Kiata. Ile ilikuwa vipi baada ya kutoka pale kuingia kwenye dressing rooms au kuondoka kwenye mabasi ilikuwaje?
Ila yani kila mtu alikuwa mwenye kujutia sana, yeye alikuwa mwenye kujutia kwa sababu ndo penalti ya kwanza katokea ndo hivyo kakosa. Yani alikuwa mwenye kujutia kwa sababu ingekuwa yeye ingekuwa muendelezo zaidi. Lakini ndo hivyo, siku mbaya kazini.
Finali ya FA mliupiga mwingi sana na watu wengi, ilikuwa yani imekuwa ni one of the best final kutokea kwa ardhi ya Tanzania. Na pia ni finali ambayo imeleta hat-trick kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kombe la Azam Federation. Maandalizi ya kwenda kwenye ile finali yalikuwaje mpaka kuonyesha performance kama ile dhidi ya Giants kama Yanga?
Maandalizi yalikuwa makubwa sana na walimu waliplay part yao kutupatia vitu vyenye umuhimu ambavyo mazoezini na makosa madogo madogo ambayo tulikuwepo nayo katika mechi zilizopita za ligi kuu na mechi ya mwisho aliyafanyia kazi na kutuelekeza sana. Ndio maana mechi ya finali watu wote tuliingia na ile spirit kwamba hii mechi tunaichukua. Yaani hii mechi lazima tuwin ili tujiweke katika sehemu nzuri na msimu ujao tuweze kwenda katika mashindano mengine. Ila haikuwa. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya vile mwalimu alivyoelekeza. Ila mwisho wa siku tumeanguka kwenye mapenati.
Kwa namna ambavyo kikosi chenu sasa hivi kinapasuliwa pasuliwa, ameondoka Abdul Suleiman Sopu, taarifa za kuondoka kwa Akpan zipo na wengineo. Mnafikiri mnaweza ku maintain performance next season?
Niseme hiyo naachia uongozi na benchi la ufundi kwa sababu wao ndio wenye kutengeneza. Anaweza kama ameondoka yule lakini akawepo the best zaidi ya yule. Kwa hiyo ni mwalimu ndio mwenye kumtengeneza mtu. Na benchi, yani niseme viongozi wenye kufanya usajili na imani watafanya usajili ku replace magepi ya wale watu wawili walioondoka.
Tumalize na hili. Yanga Simba. Nakusikiliza.
Yanga Simba ni kusema
Yanga Simba, wewe chagua kimoja hapo tumalize.
yani shabiki.
Vyovyote, yani wewe chagua tu tumalize. Yaani kama vile mimi ukiniambia mpira mziki nitakwambia mpira. Anikuulize wewe mpira mziki.
Mpira.
Yanga Simba.
Vyote.
Zote mbili.
Vyote.
Azam tukiongeza
Na yenyewe itajumuika.
kwa zitakuwa tatu. Lakini Simba ndo bora zaidi au Yanga?
Niseme toka mdogo nilikuwa napenda sana Azam. Toka mdogo. Yaani toka mdogo yani ile naanza kusikia Azam Azam. Yaani hata kabla sijaingia kwenye maisha ya mpira kwenda academy nilikuwa naipenda timu ya Azam.
Sawa.
Lakini mlivyokuwa hivi vitu vinaenda vinabadilika kwa sababu tayari nishaingia katika ushindani.
Kwa hiyo ikitokea sasa hivi nafasi ya kwenda kuwatumikia Azam FC tunaenda.
Mimi mfanyakazi. Mfanyakazi anaajiriwa sehemu yoyote. Na mwenye kutaka kazi akiajiriwa popote lazima akubali kwenda kupata kazi.
Nakubali, nimependa sana hiyo slogan. Hem, tuirudie hiyo. Hem, tuirudie, tuirudie. Kwa ambaye anatazama sasa.
Mimi mfanyakazi. Na mfanyakazi anataka kupata kazi, anapoajiriwa lazima aende akafanye kazi.
Mimi nikushukuru sana Mohamed.
Shukran.
Tunazungumza machache na mama wa golikipa wa Coastal Union Mohamed Mohamed, kwa sababu kilichotokea sio jambo dogo sana, ni mafanikio makubwa sana kwa mchezaji kama yeye ambaye bado hajafikia yale mambo, hajafikia yale malengo makubwa kama ambavyo magolikipa wengi bora duniani wamefanya. Still race yake inaenda na mzazi wake tuko naye hapa, tunazungumza naye mambo machache. Atajitambulisha jina na tutaendelea. Mama, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama uzima?
Mzima tu za kazi.
Mimi za kwangu salama. Kwa ambaye hakufahamu mama majina kwanza.
Naitwa Zena Ali Sadi, ni mjumbe wa shina namba 8 Makuburi Kibangu.
Sawa. Jana kwenye tuzo za mpira Tanzania, mwanao ameibuka golikipa bora wa michuano ya Azam Federation. Ukiwa kama mzazi, kwako ile umelichukuliaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu pia kuweza kufikisha sehemu ambapo mwanangu amefikia. Magolikipa ni wengi, lakini mpaka mwanangu ameonekana, nimejua mwanangu yupo vizuri, na pia nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu hapo alipofikia asibweteke, azidi kufanya vizuri na zaidi na zaidi, ili tuzo hii aliyoipata isiwe ya mwisho.
Kabisa.
Afanye vizuri, awe na ushirikiano, upendo katika kazi, na asikilize walimu watakavyompangia kama hivyo.
Kwa namna ambavyo umechagiza wakati ambapo kijana anaanza kucheza mpira kipindi hiyo akiwa janki mdogo, ulikuwa unampa ushirikiano gani au wewe mama ulikuwa unalichukuliaje? Maana tunajua wazazi wengi nenda shule shule, ni elimu imekaa kwanza, wazazi wengi waamini sana kwenye kipaji.
Yaani kwa swala la mpira, mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji.
Ah?
Kwa hiyo mwanangu hata alivyoanza lile zoezi la kusema kwanza mpira wa makaratasi, mimi mwenyewe niliona mwanangu anafuata nyayo, kwa sababu baba ni mchezaji alikuwa, mama ni mchezaji.
Sawa.
Kwa hiyo tunaujua vizuri mpira.
Baba na mama, hii mmecheza wapi? Yaani mama umecheza wapi? Baba alikuwa anacheza wapi?
Mimi nimecheza timu ya idara ya maji, nimecheza timu ya TANESCO.
Na baba?
Baba naye alicheza idara ya maji kwa sababu tulikuwa tuko pamoja pamoja.
Kuondoka ambako pia mlikutania.
Tulichukuana huko huko.
Kwa ni kama vile mtoto tunasema mkondo umefuata maji. Sawa. Tuzo ndio hiyo imefika nyumbani na kijana kwa sasa ukitaja moja magolikipa ambao wanaangaliwa sana kwa taifa la Tanzania, lazima awepo kwenye listi kwa sababu ndo ambaye amechukua hiyo tuzo. Kwa timu ambayo yupo sasa, kama mzazi unawishi aendelee kubaki au tuondoke?
Kwa sababu kila kitu, kila sehemu unapopanda mbegu unategemea kufanya kuvuna. Sasa pale alipo mwanangu alishapanda mbegu na ameshavuna. Kwa hiyo ningependa bado aendelee pale pale, hata kama ni tuzo nyingine pia anaweza, kama aliweza kupata moja, anaweza akapata mbili pale pale.
Na kwa kazi ambayo anaifanya, maana ndo hapo ambapo anapata ugali. Wewe kama mzazi unaona ina manufaa makubwa kwake na kwako?
Ujue mpira ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi naamini ugali utakuwepo, kula tutakula tu.
Na tuletea nyumbani.
Analeta vizuri tu na wala
Asumbui. Sawa.
sumbui.
Sawa, kwa namna ambavyo mchezo unaendelea na jinsi anavyoendelea kucheza, unamuombea nini mwanao kwa siku za usoni?
Yaani namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Hata jana wakati anatoka, jana tulikuwa na dua ya mzee, lakini pia tulimuombea tukasema, mwanangu ndo unaondoka, hebu tukae kila mtu hapa aongee moyoni kwa jinsi atakavyoomba kwa imani yake, maana tulikuwepo mchanganyiko, ndugu mchanganyiko. Ninaposema ndugu mchanganyiko wa dini tofauti. Kwa hiyo nilishauri mimi kama mzazi, jamani, ndugu wenu anatoka, tumuombee, kila mmoja kwa imani yake. Na tulifanya hivyo, na Mwenyezi Mungu dua zetu akazipokea.
Nikushukuru sana mama.
Asante sana.
Umemsikia mama akieleza kwenye yale ambayo tumepata ufafanuzi kutoka kwake. Bado sijamaliza, niko na dada mkubwa wa Mohamed Mohamed. Ataitambulisha na tutazungumza pia machache sana. Karibu. Dada, vipi?
Poa.
Majina kwa kufahamu.
Naitwa Tunu.
Ndio dada mkubwa wa Mohamed.
Mohamed.
Jana usiku kijana amepokea hicho ambacho amekishika hapo, golikipa bora wa michuano ya Azam Federation kwa taifa la Tanzania. Kama dada mkubwa wa mdogo wako Mohamed, hii uliipokeaje?
Kikubwa yani nilifurahi sana. Nilipokea kwa kuwa kwanza tulivyotoka hapa nyumbani, anatoka nyumbani. Kwanza tumetoka na maombi kama mama alivyosema. Tulisoma dua hapa asubuhi, tumesoma dua ya mzee. Yeye anatoka na sisi tukasoma dua kwa ajili yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho wote familia nzima tumefurahi. Na mimi niko kwangu nampigia simu mama, naambia mama, mwanao kachukua tuzo. Hebu naombeni muamke. Maana mama anasema mimi nimelala, akamwambia naomba uamke, ukae uombe kama tulivyoomba asubuhi na mchana. Unaona? Kwa hiyo kikubwa wote familia nzima tulifurahi sana sana.
Kwa namna ambavyo performance yake inaendelea, tutazidi kumuona msimu unaokuja kwa sababu bado ni kijana mdogo na ndoto za mafanikio kwenye mpira kwake bado hazijaisha, ni kubwa sana. Unamuombea nini mdogo wako kwa siku za usoni au kwa msimu unaofuata?
Mimi namuombea heri tu. Yaani namuombea heri huko alipo Coast afanye vizuri, na hata akichukuliwa na timu zingine kubwa pia yote tunamuombea.
Kipindi ambacho anaanza mpira ulikuwa mchapi, Mudi sana kucheza mpira njoo, ulikuwa mpigaji.
Mimi mwenyewe pia mpira napenda na nilikuwa nacheza.
Lakini nilivyokuwa nacheza nilikuwepo shule. Kwa hiyo mimi mtu wote, hata mimi mwanangu sasa hivi akisema naenda kucheza mpira na furahi. Kwa sababu mimi pia ni kipaji changu.
Umecheza ukitoa shule umecheza wapi pengine?
Hapana. Tokea mambo ya shule sijacheza tena.
Lakini shule tumeupiga. Kwa hapa Tanzania tunashabikia timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama. Maana hii ni familia ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mnyama damu damu.
Sana
Na siku moja tunaombea Mohamed afike pale.
kabisa.
Ikiwa kama ndoto yako wewe dada. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Tumemsikia dada wa Mohamed Mohamed akichagiza kwa namna moja ama nyingine, pia umemsikia mama na kuwaona. Kiujumla ni kwamba familia nzima ina furaha kuona kile ambacho kijana wao amekiachieve kwa namna moja ama nyingine. Golikipa bora wa michuano ya Azam Federation msimu 21-22 umetamatika. Laxy TV tumezungumza mengi. Mimi ni Hussein Mchomvu. Bye.